Na kualika tena katika makala ya katuni siku ya leo. Kumbuka haya ni makala yanayokusanya katuni nne zenye maudhui tofauti tofauti, zinachaguliwa, zinaelezewa, zinachambuliwa kwa maoni ya mtayarishaji wa makala haya. Alafu unaachiwa wewe msikilizaji wangu kupima kile kilichomo katika makala haya. Kulipiga jaramba la makala haya makini na kutana na katuni moja inayomwonyesha binti mdogo akiwa amebeba keni ama dumu la maji, akiwa peku peku akikatisha mazingira ya kijijini akitoka kuyachota maji. Binti huyu kisogoni kwake kuna ishara inaonyesha ametembea kilomita 2 kuyasaka maji haya, maana yake kilomita 2 kwenda na kilomita 2 kurudi. Binti mdogo huyu Kigoli anatembea kilomita 4 na ushe kuyasaka maji kwa matumizi ya binadamu. MwAnA kWeTu anapoitazama katuni anatambua fika inatilia maanani kwanza upatikanaji wa maji safi na salama kwa wananchi wa mijini na vijijini hapa Tanzania, na pili, maji hayo yawe jirani nao na sio kutembea umbali mrefu. MwAnA kWeTu anatambua na kuheshimu utendaji kazi wa waziri wa maji na umwagiliaji nduguye Mheshimiwa Jumaa Aweso, lakini juhudi zake haziwezi kufua dafu kama wizara hii itapatiwa bajeti kidogo, ambapo kwa mwaka wa fedha wa 2023-2024 ilipokea asilimia 84.6 tu ya bajeti yote iliyotengwa. Kwa mwaka wa fedha wa 2024-2025, ili kuondoa adha ya maji wizarani hapo, MwAnA kWeTu anaomba wizara hii ipatiwe asilimia 100 angalau sasa tuweze kumdai vizuri waziri huyu wa maji kama mambo yakienda kombo.
Ni miaka mingi nimekuwa nawe, oh, nawe baby boo, unanipenda bado niko nawe, nami nakupenda today, tomorrow. Hey, mimi na wewe I won't let you go. Twende twende baby, pole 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 mpenzi, tunapokwenda si mbali, si mbali, si mbali baby. Twende pole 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 mpenzi, tunapopataka tushapakaribia. Nipe kidole nikuvishe pete, uwe wangu wa milele baby. Mimi nataka mpenzi twende wote, wapambe na vigelegele, nakupenda today, tomorrow. Ni mimi na wewe, I won't let you go. Baby, baby, twende wote. Pole, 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 pole mpenzi, tunapokwenda si mbali, si mbali, Pole, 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 pole mpenzi, tunapopataka tushapakaria.
Makala ya katuni siku ya leo yanachanja mbuga na kukutana na katuni ya pili inayomwonyesha mama mmoja aliyevalia gauni jeusi na hijabu yake. Mama huyu kapachika na miwani juu yake. Kulia kwa mama huyu yupo jamaa kavaa gauni jekundu, mshipi mweusi na kola jeupe, na kando kuna jamaa waliovaa hivyo hivyo kama wanakula kiapo hivi. Unapoitazama katuni hii, huyu mama mvaa hijabu anafanana fika na taswira ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapokuwa kazini akiwaapisha majaji, na kando yake jaji mkuu akifuatilia zoezi hilo. MwAnA kWeTu katuni hii imemkumbusha kuwa jaji mkuu wa Tanzania ndugu yake mzee wake Profesa Ibrahim Hamisi Juma amezaliwa Juni 15, 1958 akiwa mjuzi wa masuala ya sheria aliyopata chuo kikuu cha Lund, chuo kikuu cha SOAS, chuo kikuu cha Gent na chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa umri wake jaji mkuu wa Tanzania inatarajiwa atafikisha miaka 70 Juni 15, 2028, ambapo alianza kuongoza mahakama ya Tanzania Septemba 10, 2017. Kwa hakika kwa umri wa jaji mkuu Profesa Ibrahim Hamisi Juma ni kama kaka wa MwAnA kWeTu, na mchango wa Profesa Juma wa miaka 7 katika mahakama ya Tanzania sasa MwAnA kWeTu anaona unatosha.
We have had a lovely day at Jabulani. And we wish that we could stay at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at
Je, MwAnA kWeTu anasema haya kwa sababu zipi? Katika mtazamo wa kibiolojia, kuzeeka kunatokana na athari za mkusanyiko wa aina mbalimbali za uharibifu wa molekuli na seli za binadamu mwilini kulingana na umri wa binadamu unavyozidi kuwa mkubwa. Hii inasababisha kupungua pole pole kwa uwezo wa kimwili na kiakili. Hatima anayo Mwenyezi Mungu. Mabadiliko haya si ya mstari au thabiti, yanahusishwa tu na umri wa mtu katika miaka. Tofauti inaonekana katika uzee sio bahati nasibu, ni ya hakika. Zaidi ya mabadiliko ya kibiolojia, uzee mara nyingi huhusishwa na mabadiliko mengine ya maisha kama vile kufanya kazi sana, kama vile kustaafu, kuhamishwa kutoka eneo moja kwenda lingine ambalo linakuwa eneo gumu zaidi, na hata kupoteza idadi ya watu wa karibu yako uliosoma nao, kukua nao na hata kufanya kazi nao zamani ambao hawapo ulimwenguni. Haya ni maelezo ya Shirika la Afya Ulimwenguni WHO yakielezea swala la uzee, na maelezo haya chanzo chake ni hiki. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lilitangaza mwaka wa 2021 hadi mwaka wa 2030 kuwa muongo wa Umoja wa Mataifa wa kuzeeka na afya, na kuomba WHO kuongoza utekelezaji huo. Muongo wa Umoja wa Mataifa wa kuzeeka na afya ni ushirikiano wa kimataifa unaoleta pamoja serikali, mashirika ya kiraia, mashirika ya kimataifa, wataalam, wasomi na vyombo vya habari na sekta binafsi pia. Kwa miaka 10 ya hatua za pamoja za kichocheo na shirika hili kukuza maisha marefu na yenye afya kwa wazee wetu.
Mwongo huu unajengwa juu ya mkakati wa mpango wa utekelezaji wa kimataifa wa WHO na mpango wa utekelezaji wa kimataifa wa Madrid wa Umoja wa Mataifa kuhusu uzee na kuunga mkono kutekelezwa kwa ajenda ya Umoja wa Mataifa ya 2030 kuhusu maendeleo endelevu na malengo ya maendeleo endelevu. Haya ni maelezo ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa juu ya uzee ambayo yanaiagiza WHO. Kwa kifupi, MwAnA kWeTu anasema mtu anapoongezewa muda kazini unampa majukumu zaidi ambayo yanamchosha zaidi. Hawa wazee wetu wanatakiwa kupumzishwa majukumu, wabaki wanapokea posa na kuoza binti zao na kushiriki harusi. Haya ni mambo ya kifamilia tu na yanakuwa ni majukumu ya kawaida. Kwa hakika tangu mwaka wa 2017 hadi 2024 mahakama itakuwa na majaji kadhaa wenye sifa ya kukikalia kiti hiki. Au itakuwa sahihi MwAnA kWeTu kuuliza swali hili? Profesa Ibrahim Hamis Juma alikuwa mchoyo wa kurithisha ujuzi wa uongozi katika mahakama yetu kwa majaji walio chini yake kwa miaka hiyo 7? Kama jibu lake ni hapana, shida iko wapi? MwAnA kWeTu anasema Tanzania sasa inahitaji kupata jaji mkuu mpya. Sasa naisogeza katuni yangu ya tatu ambayo inamuonyesha mama mmoja yupo hotelini, amevalia gauni lake jeusi maridadi na juu kapachika hijabu nyekundu. Mama huyu ameshika kijitabu kimeandikwa menyu. Mama anataka kuagiza msosi ale. Kwa kando kuna mhudumu kijana maridadi anamdokeza mama huyu kumuomba kwa heshima na taadhima kutazama ubao ulioandikwa Today Special. Mhudumu anasema, mama, tupia jicho kwenye special leo. Ubao huo uliosimamishwa mshazari unaonyesha katiba mpya. MwAnA kWeTu anapoitazama katuni hii anatambua kuwa mchoraji wake anamkumbusha huyu mama kando anayeshabiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan juu ya kupatikana kwa katiba mpya. MwAnA kWeTu hii katuni hana cha kuongeza. Sasa nakutana na katuni ya nne ambayo inamuonyesha mama mmoja yule yule anayegawa zawadi ya viwalo kwa watoto wake, lakini kwa kando yupo mtoto kavaa msurupwete, hapewi chochote, na mtoto huyu kapewa jina Katiba Mpya. Cha kusikitisha, hawa wanaopewa viwalo wana nguo nzuri, lakini mama hata kumtazama huyu mtoto mwenye msurupwete, lakini mtoto huyu ameendelea kusubiri. MwAnA kWeTu anasema subira inavuta heri. Katuni hii inalingana na kwa madai yale yale ya katiba mpya ya katuni iliyotangulia kwa Tanzania, lakini kapu la mama huyu limejaa viwalo. MwAnA kWeTu anayo matumaini makubwa kwa Rais Samia, sio mchoyo bali ni mama mkarimu, na swala hili atalifanyia kazi tu. Lakini swali linabaki, je, ni lini? Leo, kesho au kesho kutwa? Lakini swali linabaki, je, ni lini? Leo, kesho au kesho kutwa? MwAnA kWeTu upo?
Oh, yeah. Nakuhitaji we baby, sina raha ukiwa mbali na mimi crazy, yeah. Nakuhitaji milele, njoo tujipange wote, mimi na wewe, siku zote niwe na wewe, unipe malavida viyezidi kilele, yeah. Shorty drive me crazy, yeah. Shorty drive me crazy. Ukinibania nitaumia, utanifanya dele nalia nalia, baby sitovumilia vumilia, kwani moyo umekuchagua chagua wewe. Ukinibania nitaumia, utanifanya dele nalia nalia, baby sitovumilia vumilia, kwani moyo umekuchagua chagua wewe. Shorty drive me crazy, baby. Shorty drive me crazy.
Basi msikilizaji wangu, kwa katuni hizo nne, ile ya kuyasaka maji kilomita 2, ile ya kiapo cha majaji, hii ya Rais Samia na katiba mpya ambayo inalingana na katuni hii ya mwisho juu ya ukarimu wa Rais Samia, ndio na mimi naufunga ukurasa huu wa makala ya katuni siku ya leo. Kumbuka tu, Tanzania sasa inahitaji jaji mkuu mpya. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Kwanza ilianza toka enzi, wengi wamechanganyikiwa na mapenzi. She's so sexy and so amazing, she drives me crazy. Baby, baby, holla.
Sitawacha, sitawacha, huyu mtoto mzuri nikimpata, ananipagawisha, pagawisha, anavyowaka uzuri wake kama taa. Nikubalie, niwe nawe, nikubalie, niwe nawe. Sitojali mimi wangapi, moyo macho jago kumiliki, we nijihisi mwenye bahati, tuje tuishi wote milele. Hebu punguza hayo mapozi, twende fasta fasta mpaka kwa wazazi. Girl, you drive me crazy. Oh, you drive me crazy. Ukinibania nitaumia, utanifanya dele nalia nalia, baby sitovumilia vumilia, kwani moyo umekuchagua chagua wewe. Ukinibania nitaumia, utanifanya dele nalia nalia, baby sitovumilia vumilia, kwani moyo umekuchagua chagua wewe.